Na gavana wa Narok Samuel Tunai amewatahadharisha wanasiasa dhidi ya kufanya siasa za chuki na migawanyiko. Na huko Embu, juhudi za seneta wa Embu Lenny Kivuti kuwania ugavana zimepigwa jeki na wazee wa Embu. Pata taarifa zaidi.
Ujumbe sawa na huo ulitolewa na gavana wa Narok Samuel Tunai alipokuwa akifanya kampeni katika eneo bunge la Narok Mashariki, ambaye mbali na kutoa tahadhari kwa wanasiasa wa uchochezi, alihimiza haja ya mshikamano pasi na kujali tofauti za siasa au makabila.
Watu ambaye wanaendeza mambo yao binafsi na chuki na propaganda na mambo ya fitina, vile mliona walizungumza hapo. Mimi wakati nimekuja mikutano hapa mara ngapi? Si mara mingi. Nimewahi kutukana mtu?
Tunai anayekitetea kiti cha ugavana kupitia chama cha Jubilee, aidha aliwapuuzilia mbali wapinzani wake kwa kujigamba kwamba atatamba kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Naye mwaniaji ubunge katika eneo bunge la Narok Mashariki Torome Kapaya alisisitiza umuhimu wa kampeni za heshima bila ya matusi. Kapaya anagombea ubunge akiwa mgombea huru, na wawili hao walikuwa wakizungumza katika uwanja wa michezo wa Nairige Nkare.
Amani ni lazima idumishwe. Tunaomba kura kama vile ninaomba kura zenyu, munipatie tarehe 8 mwezi wa 8 na tudumishe amani, kwa sababu kutokuwa na amani ni mambo mbaya.
Hatimaye katika kaunti ya Embu, juhudi za seneta Lenny Kivuti kutaka kuwa gavana zilipigwa jeki baada ya kuidhinishwa na kutawazwa na wazee wa jamii ya Waembu kwa kiongozi wa jamii.
Toka niingie kuwa senator, na mnajua senator hana CDF. Ile mpango nilikuwa nayo kutoka zamani, toka nitoke shule, ya kusaidia watoto ambao ni werevu na wametoka poor families. Nilitoa mshahara yangu yote nikasema iende huko.
Sherehe hiyo ilihusisha nyimbo na maombi ya kitamaduni ambapo wazee waliomba kwa kuutazama Mlima Kenya, na inadaiwa kuashiriwa miongoni mwa mambo mengine Kivuti kukubaliwa kwa kiongozi.
Mimi sikuingia siasa kutafuta mali.
Kivuti anayewania ugavana kupitia chama cha Maendeleo Chapchap analenga kumbwaga gavana aliyepo mamlakani sasa Martin Wambora wa Jubilee.
Kugirĩrĩria maendeleo.
Shadrack Miti, KTN News.
Maendeleo.